BMG, PamojaDaima.
Mimi naitwa Juliana Robert Kwai, ni mkazi wa Buhongwa Buguku, lakini pia kazi yangu ni askari polisi wilaya Nyamagana, na kazi zangu nazifanyia mahakamani, mahakama ya wilaya.
Hali ikoje? Tunaona kwamba una jeraha la usoni hapa.
Jeraha hili nilijeruhiwa na mume wangu anaitwa Nicolaus Laurent kutokana na mgogoro uliopo mahakamani wa yeye kudai talaka na tugawane mali tulizonazo mimi na yeye, ndio chanzo cha ugomvi huo. Yeye ni meneja msaidizi wa shule za Musabe na kwa sasa yupo kazini kama kawaida. Na chanzo cha yote haya, alikuja nyumbani Jumapili, na Jumapili sikuweza kutoka kwenda sehemu yoyote. Alipofika nyumbani akaniita, akaniambia nataka uondoke humu ndani. Nikamwambia kuondoka kwenda wapi? Akanambia aliyekuruhusu kutoa ushahidi mahakamani ni nani? Nikamwambia mbona ni mambo ya mahakama, tuiachie mahakama itoe maamuzi. Basi aliingia chumbani kwake, lakini alivyorudi nimekaa sebleni, alininyanyua na kunipigiza chini na kuninyanyua tena kuanza kunipiga ukutani na kuanza kuongea maneno yake, bora niende jela, lakini sio wewe kubaki kwenye hii nyumba. Ndugu zangu walikopo pale, sio ndugu zangu, ni mtoto wa kakaangu na house girl ambao tuko naye pale, mdada wa kazi. Wakaanza kumshika, kumwambia acha acha. Alivyombana mimi ndo nikaanza kukimbia kwenda kwa majirani. Na majirani ndo walipofika pale wakawa wanaongea naye, lakini pia wakati niko kwa majirani alinishika na kuanza kunisokota mkono, kutaka kunivunja mkono. Wakamwambia acha, mbona tunakukataza usikii? Basi alivyoniachia mimi nikazunguka nyuma ya nyumba na kwenda kupiga simu polisi, wakaja na kumchukua kumpeleka polisi Buhongwa.
Mpaka sasa hatua ambazo zimechukuliwa zikoje?
Tulifika kituo cha polisi, nikapewa PF3, nikapelekwa na gari ya polisi mpaka hospitali ya Nyamagana iliyoko Butimba, nikashonwa hapa mnapoona nyuzi 8, na kesho yake nikaweza kuondoka kwenda kurudi nyumbani. Sio kesho, usiku huo nirudi nyumbani, lakini kesho yake nikazidiwa tena, nikarudi pale, wakanilaza pale mpaka jioni, na baadaye nikarudi nyumbani.
Kawaida kufanya matukio haya kwako wewe ama ni tukio lake la kwanza?
Sio tukio la kwanza, japokuwa matukio mengine ameshafanya mawili au matatu, tukawa tunasameheana tu, tukifika polisi tunasameheana, lakini sasa hii imekuwa kama ni kama mchezo. Ndio maana sasa nimeona hapana, naomba tu niweze kusaidiwa kisheria zaidi. Chanzo cha yote haya, kuna kesi ambayo ipo mahakamani ambayo kwa sasa tunasikilizwa na tumeshatoa ushahidi. Kwa upande wake ameshatoa ushahidi, maelezo yake na wakili wake, na mimi na wakili wangu, na ushahidi ambao pia nimeutoa mimi binafsi. Sasa ile kuonyesha kwamba ile nyumba tumeshirikiana mimi na yeye, hilo kwake ni hataki nilizungumzie kuhusiana na hiyo nyumba. Anataka siku zote niondoke, na mimi siwezi kuondoka kwa sababu tumetafuta wote, na hilo ndio tatizo kubwa kuniambia mimi niondoke pale. Ningetaka sheria ichukue mkondo wake na pia niweze kupatiwa haki yangu ya msingi ambayo ndio inatuletea shida kwenye familia.
Kesi mlifungua wapi au malalamiko hayo uliyapeleka wapi?
Kesi hii ipo kituo cha polisi Igogo mpaka sasa. Kwa kweli, kwa kuwa alikuwa akizungumza maneno ya kikatili ya kwamba ni bora nikuue, ni bora nikuue, haiwezekani wewe kubaki hapa, ni bora nikuue. Mimi naona sheria tu ifuate mkondo wake.
Unajisikiaje kutendewa ukatili wewe kama askari polisi ambaye ni mlinzi wa raia na mali zao?
Najisikia kiukweli sina amani, na pia siko, yani nashindwa kulizungumzia sana kwa sababu na mimi ni mmoja wapo wa kulinda amani, lakini kitendo hichi kimekuwa kikinitokea. Ninaomba tu sheria ifuate mkondo wake, kwa sababu nikilizungumzia mimi kama polisi kiukweli limenigusa sana, kwa sababu mimi nategemewa na familia yangu, nategemewa na ndugu zangu na watoto wangu.
Limekugusa kwa kiasi gani?
Tumefunga ndoa ya serikali 2017, lakini tumeanza kuwa pamoja 2016. Lakini pia baada ya kupata mtoto 2018 ndio mgogoro ulipoanza.
Wa kuniambia kwamba ndugu hawanitaki, hivyo nitoke kwenye hiyo familia yao. Lakini mimi nikamwambia familia ni mimi na wewe, siwezi kufanya nini, kuondoka. Kwa hiyo mgogoro wetu uliendelea hivyo kwamba ndugu hawanitaki, ndugu hawanitaki, mpaka sasa kaamua kuchukua hatua hizi mikononi mwake. Na ukizingatia hivi tu karibuni ni siku 16 zimepita hivi, wiki iliyopita tu, ya kupinga ukatili dhidi ya wanawake. Lakini sasa ni kitu ambacho mtu hawezi kujifunza. Kwa hiyo nimeamua kuzungumzia hili ili naye pia aweze kujifunza kwa matendo anayoyatenda sio.
Mimi naitwa ndugu Yasini Ali, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Kivulini linalotetea haki za wanawake, wasichana na watoto. Na kazi yetu kubwa ni kuzuia na kutokomeza aina zote za ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Tukio hili cha kwanza ni laani kitendo hiki, na nipongeze pia ujasiri wa huyu askari wa kike baada ya kuwa ametendewa ukatili na mme wake kujitokeza hadharani. Kwa niwaombe, tunashuhudia pia kwamba ukatili wa kijinsia unamwathiri kila mtu bila kujali dhamana wala kazi. Na sasa hivi wahanga wakubwa pia imejitokeza wimbi kubwa sana la wanawake walio katika nyadhifa na dhamana mbalimbali kuwa wanatendewa vitendo vya ukatili wakiwa wananyamazia kwa hofu kwamba ataonekanaje kazini au kwa cheo chake au kwa mamlaka yake. Kwa hiyo cha kwanza mimi niseme huu ni mfano wa kuigwa kwa wanawake wengine, wajitokeze, wafichue kwa wakati ili hatua stahiki zichukuliwe. Askari wetu wa kiume na wa kike wanafanya kazi muhimu sana ya ulinzi wa watu na usalama wao. Inapojitokeza hakuna uhalali wowote, awe ni ama mme wake ama ni raia, hakuna justification yoyote kwa askari wetu kutendewa unyama kama tulivyouona, iwe ni mwenza wake iwe ni nani. Kwa hiyo pia niseme hakuna ukatili wa aina yoyote hauhalalishwi kwa mtu yoyote kutendewa. Na niombe hatua mada, kwa sababu limeshatolewa taarifa katika jeshi la polisi, vyombo vyote vya kiusalama, vyombo vyote vya kiusheria, hatua za haraka za uchunguzi na hatua stahiki za kisheria zichukuliwe dhidi ya mtumishi huyu ambaye ni mkurugenzi msaidizi wa shule za Msabe. Kwa hiyo niseme kwamba tukio hili linatakiwa kulaaniwa na kila mpenda amani na kila mpenda uwezesho na ukombozi wa wanawake na maendeleo.
Naomba mniache niendelee na kazi za taasisi. Kama kuna wito, kuna kibali, kuna amri ya mahakama, kuna amri ya polisi, kuna amri ya ofisi yenu yoyote mlionayo yenye muhuri yenye nini, mtaniletea nitekeleze.
Yule mtuhumiwa alikamatwa akakaa ndani kwa mujibu wa OCD. Kwa hiyo walimbeili, lakini jalada lao nasikia liko tayari, Jumatatu wanaenda mahakamani. Sasa sisi tukamate watu wengine, tushindwe kukamata mtuhumiwa wa kumfanyia ukatili askari wetu?
BMG pamoja daima.